Ufalme, ufalme, ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu, ufalme.
Jamani, tunalia Watoto wetu kupotea, visima vya maji kukauka, tunalia
Ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu.
tuteseka, tunalia
Samahani Bi Mgema kwa kuja nyumbani kwako.
Salamu ni jadi yetu Afrika.
Nimeghafirika, nisamee bure.
Kulikoni kukanyaga kwenye ardhi hii? Wewe niko najipalilia makaa ya moto.
Liwalo na liwe, Bi Mgema, nahitaji msaada wako.
Una hiari yako kusuka au kunyoa, kuchinja au kufuga.
Umeniacha njia panda, Bi Mgema.
Usisubutu kucheza shere juu ya mwanao. Chagua kumzika ingali hai au kumwacha aishi.
Unataka kusemaje, Bi Mgema?
Tafadhali kula ili mwili wako upate nguvu. Tafadhali Kitema, kula ili mwili wako upate nguvu.
Kitema, una shida gani wewe? Hebu tuambie basi, unatuhuzunisha. Haya, mimi niko ndani, pengine wewe rafiki yake atakueleza kinachomsumbua.
Hebu Kitema, niambie jemedali wangu, ni nini tatizo?
Kwa kama mgomba mnazi unakawia.
Unamaanisha nini?
Akili yako hiyo inaelewa kwa haraka.
Kivipi?
Watu wengi wanaokufa katika kijiji chetu roho zao zimehifadhiwa katika chombo maalum.
Lakini
Heri adui shujaa kuliko rafiki muoga.
Mume wangu, yaani ni bora nisingezaliwa kabisa katika kijiji hiki.
Usiseme hivyo mke wangu, hii ni mitihani tu katika maisha. Cha msingi tufikiri kabla hatujafanya maamuzi yoyote. Mbona hivyo mke wangu?
Yaani wewe hauna uchungu kabisa. Sasa ni bora tufanye kile nilichoambiwa, ili mradi tu mwanangu awe hai na si vinginevyo.
Kitema, umepata nini hapa? Mbona unataka kuzidi kutuletea matatizo?
Kijiji chetu tuko katika giza. Lazima mtoto mdogo asiokuwa na hatia wanataka achukue nafsi yake kutumia katika ufalme wa kuzimu. Wanasakama sana kama kibanzi cha ukuni. Vita yenu ni kubwa mno. Kwa lini?
Kulikoni mwenyekiti? Mbona umetota jasho?
Ah, yalionikuta. Hakika sikuona toka kuzaliwa.
Mwenyekiti, ibilisi wa mtu ni mtu.
Ina maana tambua nikuta.
Ndiyo, natambua vyema kabisa.
Naona mambo yako yanakuendea shwari mwenyekiti.
Akania. Na ndamna mambo mengi sana. Na isitoshe, nilikuwa nakuja na binti wawili.
Usinene kwa kila kinachotokea. Hebu simama katika nafasi yako, kisha kaa chini, jiulize ni wapi ulipokosea.
Akania, unafahamu mambo mengi sana, lakini wewe unanificha.
Heri huenda mara kwa mara kwa wajasiri.
Nadra huenda kwa walegevu. Rudi nyumbani, hali itakuwa shwari.
Nduli na mchuma dawa shauri lao moja.
Na nyumba ya udongo Haimili vishindo. Ushakufa tayari. Una lolote na huenda ukaleta mikosi.
Kulondela, kulondela mayo, kulondela, kulondela mayo. Mwitaga, mwitaga kulondela mayo. Akukumbuye, akukumbuye.
Binti yangu Kate, ndo kabisa ndugu hili ni thamani kubwa kuliko nafsi zetu. Sanduku hili lina roho za wafu. Hivyo basi ufalme wetu utakuwa na uwezo mkubwa wa kumfufua mtu tuliyemuua sisi wenyewe na siku yule Mungu.
Hai! Hai! Hai!
Nitahakikisha wanasota kitango malele, lakini pia mtoto aeneza hali yake, si hayati si makati, ila ni maisha mpya cha kufanya. Mtego wetu ataunasa.
Hai! Hai! Hai!
We binti. We binti. We binti. We binti. We binti. Hivi unatambua ulichokifanya?
Nimefanya nini mwenyekiti?
Sisi tumekataza kutoka na mazoea na watu kitongoji cha Mbigita, lakini wewe mpuuza agizo langu.
Samahani mwenyekiti, mimi nilikutana naye tu mtoni.
Hapana, hapana Dele. Sifanye mimi mtoto mdogo. Sasa kwa ajili yako tupata matatizo katika kijiji hiki. Batili hatunywi, watolele kwa ajili yako. Sasa subiri.
Udongo uwahi, ungali maji. Natambua kwamba kauli yako juu yetu si ishara ya ushindi kwako. Sasa ulichokipanda siku ya mkutano na ndicho utakachokivuna.
Jamani, mimi nimekosea nini jamani? Basi kama nisameni kama nilinena vibaya.
Kumbe unafahamu kuwa ulifanya kosa, sio? Sasa mdomo uliopewa umeshindwa kuutumia vizuri. Sasa hautoweza kunena na hautokula kamwe mpaka unakufa.
Mama, mama, niambie nini shida? Mama, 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 lakini shida nini? Mama, lakini nini shida? Mama, lakini sasa hivi tu tumetoka kula, lakini nini? Mamangu,
Wanangu, nyinyi ni nguzo kubwa kwenye ufalme wetu wa kuzimu.
Hivyo basi mnapaswa kutokuwa na huruma, maana binadamu hawana utu kabisa.
Lakini mama, ni kwa nini tufanye yote haya? Ni nini kilisababisha sisi kuwa katika hali hii?
Mtafahamu, ila sio kwa sasa.
Sasa naiona hatari kubwa iko mbele yetu.
Hatari gani?
Mtego unaotega umeshindwa kunasa. Yule kijana mwenye matatizo ya akili kategua mtego.
Sasa kate na kutuma.